Ndio maana Mungu anasema katika maradhi, bishwa kubwa ni ugonjwa. Bishwa kubwa. Si yule kilinge kichwa chake kama upanga kikubwa yule, hawezi kuwa na akili sawa.
Ndio.
Kama anataka ushahidi aje.
Hana ushahidi huo.
Sikiliza nikwambie bro, mimi naizungumzia Simba kwa mahaba yangu na mapenzi yangu. Kama hutaki kuniangalia au kunisikiliza au kujua mimi ninachokifanya, basi kung'uta matako, kaa pembeni. Mi Simba bro. Ndio maana Simba hata ikifanya vibaya, ushaniona nimesusa. Kuna siku nimehamasisha watu wasuse. Kuna siku nimehamasisha watu wasinunue vifaa vya Simba. Si tumeteseka na Simba ya Fred Masho Hassan Dalali. Simba ile kwa vizazi vya sasa hawa machawa wasingeifuata.
Lakini Shabani, hapo hapo umezungumzia kuhusiana na kuisusa Simba. Haujawahi kuisusa Simba kutokana na mapenzi yako makubwa sana kwa Simba. Kuna moja ya shabiki wa Simba kindakindaki, shabiki mkubwa wa Simba nilizungumza naye siku 5 zilizopita, alisema kuwa anahitaji kuita vyombo vya habari kwa ajili ya kuhamasisha maandamano ya Simba ya mashabiki wa Simba ili kuandamana kuhusiana na Simba yao kufanya vizuri. Huyo labda wewe kama shabiki pia mwenye kuhamasisha mashabiki wenzio unamwambia kitu gani?
Hiyo akili yake siwezi kumuingilia. Mpira wa sasa kuna watu wanakuambia huwezi kushabikia mpira bila hata maslahi, na hao ndo wengi. Mimi niko kwenye Simba bro. Mimi mtu wa hali ya chini sana, na nazungumzia uhalisia wangu uliokuwepo. Hata ukitaka kunichunguza maisha yangu, hata mtu aje anichunguze, mimi naishi maisha ya hali ya chini sana. Sipendi kujiweka mimi maisha yangu ya juu wakati mimi ni mtu wa hali ya chini. Kila mtu anakuja kwenye hii mipira sasa hivi ana akili ya kupata pesa.
Ndio.
Mimi nimekuja kwenye hii mipira sina akili ya kupata pesa. Nimekuja nimekuja kushabikia hii Simba kwa sababu furaha yangu ya moyo wangu nipate raha. Sasa kama kuna watu wanaandaa maandamano, hiyo ni akili yao. Mimi siwezi kumkataza mtu, waandae. Ila mimi siungi mkono. Kwa sababu inawezekana maandamano yale yatakuwa na maslahi ya kwake au kwa sababu ya wanasimba wengine. Ila mimi binafsi maandamano naona hayana nafasi. Sasa kama kuna mtu anaandaa maandamano, hiyo ni shauri yake. Ila siwezi kumuona Simba mwenzangu nikamwambia wewe unalipiwa, si unafanya nini, mimi hiyo hainihusu. Kila mtu ana timing zake.
Hiyo ni yeye na maisha yake.
Ila mimi hela yangu ninayoipata naigawa kwa familia, naigawa kwa Simba Sports Club.
Na haitokani na Simba.
Na mahaba yangu mimi ni Simba bro.
Na Simba haja
Si tuko wadogo. Wachezaji wa Simba mwaka 85, 86, 87 wanakuja kwa babu yangu, wanakuja kuchukua posho Kurasini, shimo la udongo. Wa miaka hiyo wachezaji kama wapo wakiambiwa watasema kwa babu yangu wanakuja kuchukua posho. Mimi sio Simba wa kunjunga kwamba nimekuja huko tu oya oya na treni mimi Simba. Mimi Simba, Simba Sports Club. Na kama kuna mtu anachukia usimba wangu kwa sababu naongea, kwa sababu naipambania timu yangu wakati yeye amesema tususe, huo ni utoto, na mimi sina utoto huo. Uwanjani nitaenda na Simba nitasapoti. Na hata kiongozi gani akija akiteuliwa, mimi ni kiongozi wangu. Akimaliza madaraka atakuwa sio kiongozi wangu, atakuwa mwanachama wangu, mwanachama wa klabu kama mimi. Lakini akiwa madarakani nitamheshimu. Hiyo ndo falsafa yangu. Wewe huwezi kuniambia leo niandamane ili kiongozi atoke. Huo utoto sina. Ila kwa wanaoona inafaa wataenda kuandamana. Lakini mimi binafsi akili yangu kwenda uwanjani. Ndio maana hata Simba inapoharibikiwa mimi naenda uwanjani. Na hata leo katika viapo vyangu, Simba hata ishuke daraja, hata ishuke daraja, mimi nitashuka na Simba hata ligi daraja la 4, na nitapanda na Simba mpaka ligi kuu.
utakuwa naye.
Hiyo ndio ukweli wangu. Na hata ukinipa viapo nitaapa. Kama nilivyokuwa siami dini yangu ya Islamiki, ndio siwezi kuiama Simba Sports Club.
Utashika msahafu.
Labda niingie kaburini, Mwenyezi Mungu anichukue, hapo ndio itakuwa mwisho wangu wa Simba. Ila nafsi yangu na roho yangu huko kaburini itakuwa ni Simba Sports Club.
Sawa, na mchezo mkubwa kabisa na wa kimataifa dhidi ya Esperance de Tunis. Unaona nini, tutegemee mcheza kwao utunzwe?
Matarajio yetu na mategemeo yetu kwa sasa, tutashika daftari na peni kuhakikisha tunaomba wengine waharibikiwe tutakapokusanya pointi 9 ya mechi 3 zilizobaki. Tumepoteza mechi 3, tulikuwa na mechi 6, tumebakiwa na mechi 3. Tukipata pointi 9, kama tuta qualify kwenda hatua inayofuata robo finali, tutashukuru. Kama tutafeli, Tutashukuru. Lakini sasa hivi tageti yetu pointi zote 9 za mechi 3 tuzikusanye. Swala la kufuzu kwenda hatua inayofuata tutaijua baada ya kuwa na pointi 9 mkononi. Kwa hiyo tunaenda Jumapili kwenye mechi dhidi ya Esperance Benjamin Mkapa, tuhakikishe tunaenda kupata pointi 3 na tuhakikishe tunaenda kupata pointi 3 Angola, na tupate pointi 3 za mechi ya mwisho dhidi ya wale wa Mali Benjamin Mkapa. Hiyo ndio tageti yetu. Tufanyikiwe tusifanyikiwe, ila hatuwezi kumaliza bila pointi 9. Hiyo ndio tageti yetu kwa sasa.
Umezungumza hapo, mtaomba kivyovyote vile wengine waharibikiwe, na tunajua kitovu cha Albadili kilianzia hapa. Ulikuwa unamaanisha nini kuzungumza hivyo kwamba tutaomba kwa njia yoyote wengine waharibikiwe?
Kisomo kuna watu kishawakamata. Unapomuomba Mwenyezi Mungu wewe sio mtoa hukumu, ila kila linalotokea si neno letu moja tu, alhamdulillah. Basi alhamdulillah ndo neno letu. Ila kuna watu washapata madhara, wewe huwezi kujua kwa sababu hakuna ndugu yako alopata, lakini kuna watu imewagusa na wameona madhara yake.
Kuna watu washapata madhara.
Na albadili ikifanywa, kitakachotokea ukisema mimi huyo, ina maana umemfundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si tumemuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kinachotokea tunasema neno letu alhamdulillah.
No.
Yes.
Na ndicho ambacho kinachotaka kutokea kati ya Simba Sports Club pamoja na Esperance de Tunis, kwamba mnamwachia Mungu.
Albadili haifanyi ushinde kwenye mechi. Kwanza ondoa hiyo dhana. Albadili inawaondoa wabaya wanaoihujumu Simba, ndio manuizi yetu, na hatujamtaja mtu jina, ila kuna viherehere wanaingilia kati kwamba wao wanaona hamna tulichokifanya kutokana na uchawa wao kwa viongozi wao.
Na wengine wanasema Shabani amechukua fungu na ndio maana ameshupalia kile ambacho alichokuwa anakifanya.
Hakuna jambo unalolifanya watu wakaona wewe hujachukua fungu. Ndio maana nchi hii hamna anayeamini kwamba kama anavyosema mzee Bakhresa alianza kuuza urojo akawa tajiri.
Wengi wanakataa hiyo.
Watu wanakataa kwa sababu ni wao washajijua wao mambo ya kutafuta pesa hawana, ila watu wanatafuta hela kwenye mambo mengi sana. Leo Tanzania huwezi kuwa na hela ukaonekana wewe umetafuta hela kwa staili ya design nyingine. Utaambiwa umemuua mzazi wako, umemtoa kafara, utaambiwa unauza unga, utaambiwa una mtu ambaye anakutuma au una bwana Ulaya. Hawana mifano mingine. Hawana imani kwamba kuna watu wanaweza wakapata pesa kupitia mipango mingine. Sasa leo kwa bahati nzuri, kipindi hiki mzee Bakhresa amejitokeza hadharani mwenyewe, baba anasema yeye aliuza urojo akawa tajiri. Kuna watu wanasema yule mzee ni muongo. Sasa aliyefanya mpaka akawa tajiri na wewe unaobisha muongo, Zouzoua nani? Kama Bakhresa mwenyewe anakiri kwamba aliuza urojo, wewe kwa hiyo mbishaji Zouzoua.
Zozo mbishaji.
Basi hata hapa kwenye hii Albadili kama kuna mtu anabisha hatujafanya, huyo ni Zouzoua. Na kama kuna mtu alisema mimi nilichukua hela, alete ushahidi kwa hiyo hela niliyochukua hapa. Wallahi wa billahi niko tayari kujivua usimba wangu na mimi kuwa kafiri mpaka umulki yangu.
No, mbona umefika mbali huko Sheikh?
Ndio ukweli, kwa sababu sina hofu. Unajua mimi sina hofu na ninachokisema. Kama kuna mtu ana ushahidi mimi nilipewa hela nikaacha kufanya, au nilichofanya cha uongo, au mimi nilichofanya kile nimegushiwa watu, kuna mtu alinipa hela nyingi, basi huyo mtu aje hapa. Naikataa dini yangu ya Islamic, naikataa Simba yangu, na mimi niwe kafiri mpaka umuliki yangu.
No.
Haya maneno yazungumza mimi mtoto wa Kiislamu na naongea ukweli, na mimi nimeadhiniwa nilipozaliwa. Ninachoongea na maanisha, sijachukua pesa ya mtu kwa utapeli. Nimechukua pesa ya mtu kwa kazi na albadi nimefanya, na nilichokifanya imani yangu na uhakika Mwenyezi Mungu kakipokea. Na ndio maana nasema hivi, kila linalotokea kwa kile kisomo, mimi neno langu alhamdulillah.
Neno lako alhamdulillah na si lingine.
Alhamdulillah. Wanaodhihaki Albadili nasema Mwenyezi Mungu awape umri mrefu na Mwenyezi Mungu awape akili ya kudhihaki. Na wale walioathirika na yeye Albadili wanajua kitu gani tulichokifanya, ndio maana wako kimya.
Sawa, neno lako kwa mashabiki kuelekea katika mechi kubwa ya siku ya Jumapili, neno gani labda Shabani Mpira Pesa, ikiwa wewe ni mwenyekiti halali kabisa wa tawi hili la Mpira Pesa hapa, tawi shawishi kabisa?
Neno kubwa kwa sasa, mechi yetu dhidi ya Esperance de Tunisia.
Hamna, tumalize tu. Mimi maiki yangu imezima basi.
Hiyo na ndio neno letu kubwa kwa sasa. Mechi yetu ya Esperance, wanahitajika mashabiki wa klabu ya Simba kwenda kusapoti timu yao. Wale ambao wanaona inafaa waje wasapoti timu yao, then tuweze kupata matokeo, tukusanye hizo pointi 9. Na nadhani msemaji wangu Ahmed alizungumza, Simba ni ya wana Simba, sio ya kiongozi. Hata Ahmed ataondoka Simba, Simba itabaki Simba. Hata Mangungu ataondoka Simba, Simba itabaki Simba. Hata wengine wataacha kuwa viongozi, Simba itabaki Simba. Tutetee logo ya klabu ya Simba, tuache kuwafuata watu ambao wanatuongoza. Wao watatuongoza kwenye kusimamia. Kila mtu angekuwa kiongozi, Simba isingekuwa na utaratibu sahihi. Sasa hivi kilichobaki tusapoti timu yetu, mechi zije Esperance. Wametuwekea punguzo kwenye 5,000 3,000, kwenye 10,000, kwenye 20,000 shilingi 10,000, kwenye shilingi 10,000 5,000, kwenye 30,000 wameweka shilingi 20,000. Twende tukasapoti timu yetu, tukutane Benjamin Mkapa. Kiingilio cha chini buku 3, utakosaje mwana Simba? Kiingilio cha chini buku 5, utakosaje mwana Simba? Kiingilio cha chini VIP B 10,000, utakosaje mwana Simba? Tukutane Benjamin Mkapa, tukaangalie show ya Libasa Gay. Tukutane Benjamin Mkapa, tukaangalie show ya Oura, vitu anavyovifanya. Tukutane Benjamin Mkapa, tukaangalie show ya Liemba Mkongo Brazzaville, vitu anavyovifanya, ili tumpige Esperance, tutafute pointi 6 zingine, tuwe na pointi 9. Tusubiri sasa mipango itakuwaje. Kama tutaenda alhamdulillah, tusipoenda alhamdulillah.
Shabani Mpira Pesa.